Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue, na unapata shida kwa sababu pia hujamuelewa Mungu kwamba kwenye hatua uliopo yeye nini anafanya sana kwako. Unaona ninachosema? Yaani hatua uliopo wewe ni kitu gani Mungu anafanya sana? Ni kitu gani kwako kitakuwa kitadhihirika sana? Umenielewa? Kwa sababu huko hatua ya kwanza unaililia hatua ya saba. Tunaelewana vizuri? Sasa hiyo anasema ni kama upatu uvumao na shaba iliayo. Tunaelewana vizuri? Yaani unapoteza muda kwa sababu unataka vitu vya hatua ya saba na wewe uko hatua ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Mungu anipe neema hilo somo nije nilirudie kwa sababu litakusaidia pia kukukumbusha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada nilipoanza kufundisha lile somo la hatua saba za kuokoka, za matengenezo baada ya mtu kuokoka, kuna vitu Roho Mtakatifu pia alikuwa amenifundisha. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ile hatua saba za matengenezo baada ya mtu kuokoka, itoe rafiki yangu. Kuna vitu nilikuwa najifunza na Roho Mtakatifu akakaa na mimi kunifundisha kwamba wokovu ni hatua. Na nataka nikwambie na wewe, wokovu ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulikuwa unajua hilo? Na kama hujaelewa kwamba wokovu ni hatua, ni rahisi sana kuomba randomly na usielewe. Na ndio maana wakati mwingi kwa watu wanaona kama kuna maombi wanaomba hayajibiwi, lakini kumbe Mungu anasema huwezi kupewa vitu vya stage 2 wakati upo stage 1. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupewa vitu vya hatua ya pili wakati uko ya kwanza. Kwa lazima utoke ya kwanza. Ndio maana anasema yatamanini maziwa yasiyo goshiwa ili mpate kukulia wokovu. So tunatamani kwenye wokovu, ukishaanza, ukishaenda, anza kutamani kuwa na hatua nyingine. Usitamani kuwa pale pale. Tunaelewana vizuri? Ule mvuto wa wewe kutamani kwenda hatua fulani utakusaidia ufanye vizuri au bidii kwenye hatua A ili uende hatua B. Lakini Mungu hakupeleki hatua B kama A umefeli. Na hapa nilifundisha kama madaraja shuleni kwamba darasa la kwanza, yani darasa la kwanza linategemea umefaulu vipi ili uende darasa la ngapi? La pili. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu darasa la pili ni gumu kama la kwanza hutaelewa chochote. Na nisikia? Yaani kama umeshindwa la kwanza ujue la pili ndio utashindwa zaidi. Na kama umeshindwa la pili ujue la tatu ndio utashindwa zaidi. Na nisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipojitambua pia kwenye hatua uliopo ni shida sana. Utakuwa unaomba kila siku na unaweza ukakata tamaa na wokovu. Kwa sababu Mungu yuko hivi. Wacha nikufundishe jambo moja hapa. Tunaelewana vizuri? Sio kila kitu Mungu atakwambia. Unanisikia eh? Vingine anajua kabisa utavikuta kwenye neno lake. Lakini vingine anajua utavikuta kwenye mahubiri kanisani. Kile ulichotaka aongee na wewe nyumbani, yeye anaona hiki nitaongelea kanisani. Tunaelewana vizuri? Utakapokuja kanisani huku utahubiriwa kitu kinachokuhusu. Sasa kwa sababu mara nyingi watu wa kipindi hiki hawayaoni mahubiri kama ni taarifa wakati mwingine au ni maelekezo. Yaani unahubiriwa kitu ambacho au ndo hatua uliokwama, alafu nakutana na mhubiri anazungumza hatua ile uliyokwama. Tunaelewana vizuri? Alafu wewe unaacha kuchukua kama ile ndio sauti ya Mungu amekuja kukupa maelekezo, unachukua kama ni kipengele ambacho mhubiri alichagua kuhubiri leo. Usijue kwamba siku hiyo Mungu ndo amemtumia ili aongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingi sana nimewafundisha watu kwamba njia nyingi sana za Mungu kuongea na mtu. Tunaelewana vizuri? Kuna njia ya ndoto, si ni sawa? Lakini kuna njia ya sauti ya Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Kuna njia ya maono, lakini kuna njia ya neno lake. Tukishasema neno la Mungu, maana yake tunamaanisha hata angekuwa mahubiri ni neno lake hilo. Tunaelewana vizuri? Anaweza kaongea naye kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya mwalimu, mwinjilisti, yani yoyote yule anayemuona. Sasa akiona ushiki vya kanisani, anaona unang'ang'ania tu kuomba hapo, unang'ang'ania tu kuomba hapo. Mungu anasema huyu ana shida gani? Ndio unakuta naye ananyamaza. Kwa sababu anaona unauelewa haba.
Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwelewa Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyo kujia. Nadhani tulisoma hicho kitabu cha Ayubu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Usipomjua Mungu mema hayaji. Unajihangaisha kwenye eneo moja kwa sababu hujamjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anasema hawi radhi na wapumbavu. Unamjua mpumbavu? Ni mtu ambaye hata kama mnamuelewesha hawezi fanyaje? Hawezi kuelewa. Mjinga unaweza ukamtoa ujinga, ukamuelewesha akatoka kawa sio nini. Lakini mpumbavu ndio huyu, hawezi kuelewa hata ungemueleweshaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua, kumuelewa Mungu, na ni muhimu sana kujua hatua zako, hatua zako, hatua zako. Alafu ujue Mungu kwenye hatua hii anafanyaga nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka kujua kwamba ni hatua, siku ulipookoka ulikuwa hujui chochote. Kuomba ulikuwa hujui, unashangaa wengine wanavyoomba, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu mpaka wanaenda kaburini, ni watumishi, ni waamini, sijui ni nini, wameishia hatua ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Mungu anajaribu hata kuwaletea ndoto za shuleni, anaona amefeli mtihani wa darasa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amerudia darasa. Yaani wanaona hata hizi ndoto zingine wanakemea kabisa kwa jina la Yesu. Mimi nilishasoma shule. Hizi ni ndoto za mapepo. Mimi nataka nikufundishe, sio ndoto za mapepo, ila ni taarifa ya Mungu kwa ajili ya hatua zako. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeota ndoto yuko shuleni anajulishwa na Mungu hatua zake ulimwengu wa roho. Tunaelewana vizuri? Na inafuatana na shule jinsi unavyoota. Ukiona tuko shule ya msingi, ni hatua ya msingi. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Anasema ninyi mmejengwa katika msingi ulio imara. Kwa hiyo ukiona tuko shule ya msingi, jua kabisa kuna mambo yanatengenezwa kwenye maisha yako ambayo bado hayajawa sawa. Mnanisikia? Na kama ndio unaona kabisa unarudia na darasa la tano, la ngapi? Yaani wewe elewa tu kabisa kwamba tayari hapa tayari kuna vitu nimefeli. Na ndio maana ukiona maombi hayo lazima uombe toba na umwambie Mungu nisaidie kuvuka. Na ujijue kwamba kuna mahali unakwama. Ndio maana mambo haya yanarudia rudia sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnaelewa watu wa Mungu? Unashika eh? Kwa hiyo sasa wewe unaendelea kuomba, Mungu anakuletea ndoto huko darasani. Unaendelea kuomba, Mungu anakurudisha tena ndoto huko darasani. Unaendelea kuomba, baadaye anakuonyesha umefeli mtihani, umerudia darasa. Ameshaongea. Utalalamika na mchungaji, utalalamika na mtu, utalalamika, unajitesa tu. Kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Na nisikia? Ndio maana nisema kwa Mungu hakunaga kudeka. Yaani Mungu ameshaweka formula ya kwake, ameweka kanuni yake kwamba utapita hivi na hivi na hivi. Utaki unaacha. Na wala haji, atakuonyesha tu ndoto. Atasema na wewe kwenye ndoto. Atakutia moyo, atakutia moyo mpaka ufike mahali anapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunakumbuka somo la unyenyekevu. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao sio wanyenyekevu ndo wale ambao akishaona ameomba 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 kitu hakitokei, anaanza hasira. Anaanza maombi ya lawama. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asijue kwamba kuna mahali amejikwamisha. Ni kwa sababu hataki kupata maarifa kutoka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishangaa sana. Kuna mtumishi mmoja anasema, wapi, mimi siwezi kusikiliza mahubiri ya watumishi wengine. Wala siwezi kushauriwa na mtumishi mwingine. Mimi Mungu ndo atanishauri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimshangaa sana. Nikasema, oh, hey. Sasa mimi Mungu ndo atanishauri, ndo atanielekeza. Nikamwambia okay, sawa. Lakini Mungu ameweka neno, ameweka kitu kinaitwa kutegemeana, sio kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka tutue tunategemeana, sio ujitegemee. Yaani popote, yaani hata ungekuwa na upako na nguvu za Mungu za kutosha nyingi, lazima utegemee wenzio. Na nisikia ninachosema? Mpaka tunaenda tunamaliza na utumishi wote tulio nao. Ukitaka kuferi utumishi, ukitaka kuferi kwenda na Mungu, Jitegemee. Tunaelewana vizuri? Yaani jione kama ukiwa peke yako ndio umekamilika. Hakuna. Na nisikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunategemeana mpaka na wachawi. Si kama mnaelewa. Tunategemeana mpaka na ibilisi. Si kama mnajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani yako ataikuja kuifanya ikue ni ibilisi. Oh. Hapo sasa watu wameshaanza mchungaji. Nasema ili imani yako ikue, shetani anataka kuja kufanyaje? Hey, anataka kuja kuikuza. Akikunyoosha kidogo unapimwa pimwa pale, ndipo Mungu anasema ya, hili ndo la kupanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nasoma siku moja kwenye Biblia. Kuna huyu mfalme nani alikuwa mkorofi. Alikuwa ana mtu mmoja kwenye taifa lake anaitwa Mikaya. Huyu mfalme nimemsahau jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwenye taifa lake kulikuwa na nabii anaitwa Mikaya. Tuisome kidogo itakusaidia. Sema amen. Ehe. Uone kwamba Mungu haendani na akili zako. Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 22. Biblia inasema wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Si tumepata wote? Ikawa mwaka wa tatu wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Ramoth Gileadi. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu anibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamuita Akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedeki mwana wa Kenani akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii kama neno la mojawapo ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana ishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wakitawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Sasa angalia maajabu haya hapa. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Au nitumie neno akafe? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umeona hiyo? Sasa ukiendelea hapa mbele kuna kitu utajifunza. Huyu Mikaya akamwambia mfalme, ukirudi, akamwambia akasema, ukirudi hiki ulichotaka kufanya hakinitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hapa alimkamata akamtia gerezani akaanza kumtesa. Kwa sababu yeye alimwambia ukweli lakini alikuwa hataki. Akasema nilikwambia hata nidanganya. Lakini haya ndio maneno yalikuwa ya ukweli. Ukiendelea kusoma hiyo story utaona mfalme yule alikwenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ni nini nitaka ukione hapo? Yaani Mungu hawi radhi na wapumbavu. Kama amekwambia njia ni hii na uelewi. Tunaelewana vizuri? Hapa angalia anachofanya. Anatafuta mtu wa kutuma, amtume mtu, atume kitu kiwaingie manabii kiseme uongo ili uangamie. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo unaelewa sasa kwamba tunategemeana, eh? Lisingepatikana pepo la uongo huyo angekufaje? Na aliyelituma nani? Bwana Yesu asifiwe. Aliyelituma ni Bwana. Sema amen. Ni Biblia, sisemi ni mimi. Haleluya. Mungu huyo huyo ndo anayemwambia Ayubu, unamuona mtumishi, anamwambia shetani, unamuona mtumishi wangu? Nikawa nawauliza hata siku ile kwamba hivi aliyemchokoza mwenzie ni nani kati ya Mungu na shetani? Kama umesoma vizuri ile habari utaona kwamba Mungu ndo aliyemchokoza shetani. Anamwambia shetani, umetoka wapi? Anambia nimetoka kuzunguka huko na huko na humu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia umemuona mtumishi wangu pale. Na hii kitu nijifunza kwamba Mungu anajivunia sana sisi. Tunaelewana vizuri? Yaani ile wewe unahangaika, unateseka, kuna mtu anajisifia huko. Sasa unaona jembe langu limegangamara. Wewe si unataka alizini? Ona sasa ili alizini nakwambia. Shetani anasema niachie uone. Si nguvu zako hizo ndio zinasababisha awe hivyo. Anasema nenda. Tunaelewana vizuri? Anasema siweke chochote. Anasema siweki. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Anamwekea tu mpaka saa haya, mpaka hapa mwisho. Anasema hapo hapo haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapopata shida huku mwenzako kule anashangilia saa wewe. Unajua kitu ambacho hujui wewe kwenye majaribu Hujui kama Mungu wako anakuwa anashangilia sana. Sema amen. Kadri unavyozidi kushinda vikwazo ndivyo Mungu wako anafurahi sana. Unanisikia? Na ndio maana baada ya jaribu ni utukufu. Tunaelewana vizuri? Na baada ya jaribu ni kupandishwa viwango. Sijui naenda wapi huko, mimi sifundishi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa usipomuelewa Mungu utaendelea kupata shida tu. Na nisikia watu wa Mungu. Unashangaa wengine wanaenda, wewe umeganda. Unashangaa wengine wanapiga hatua, wewe umeganda. Lakini ni wale wale unaomba nao. Na nisikia vizuri? Mnatoa sadaka pamoja, ni madhabahu ile ile. Na hawa viwango vyao vinaongezeka kiroho, wewe chako kiko pale pale. Baada ya kwamba uulize, jamani nyie mnafanyeje? Mbona nyie mko hivi? Mbona mnaenda hivi? Hauna muda wa kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu amemuelewa Mungu ambacho wewe hujaelewa. Tunapokuwa darasani wanafunzi wote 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 wote.
Wanafunzi wote wanakuwa wanamsikiza mwalimu huyu. Lakini nadhani kuelewa tunaelewa sawa. Ukitaka kujua kwamba hatuelewi sawa, ndio utaona kwenye mtihani. Tunaelewa vizuri? Mungu, mwalimu alikuwa anasema anasema are you together? Unasema yes kwa nguvu kabisa. Haleluya. Mungu anasema tuko pamoja, unasema ndio. Kuna mwingine anasema ndio, anataka kumfurahisha mwalimu, lakini kuna mwingine anasema ndio, inatoka wapi? Ameelewa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuwa ameelewa kweli. Kuna kuta mtumishi ni yule yule aliyeleta somo lile lile ambalo tulisikiliza wote, lakini kuna mmoja alilipokea vizuri akalielewa. Kuna huyu mwingine anasema da, nashukuru sana leo nilikuwa na stress, nimeenda kanisani zimeisha. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichotoka nacho ni stress kufanyeje? Sasa tutaonana kwenye nini? Kwenye mtihani. Ndio utaona sasa. Na hii ndio inayotutofautisha sasa watumishi. Unaona wengine wanaenda, wengine wako katikati, wengine wako chini, wengine hawaelewi chochote. Unanisikia ninachosema? Yaani watumishi wa Mungu waamini wote, wengine hawaelewi chochote, yani wapo tu, ila wengine wamepiga hatua wanaelewa. Ni kumuelewa tu Mungu. Unanisikia? Yaani kile anachotaka kwenye maisha yako, vile anataka uwe. Tunaelewana? Sikiliza nikwambie. Yaani kunufaika kwa Bwana ni mambo haya haya tunayoyafanya kanisani. Lakini tunayafanyaje? Unanisikia? Haleluya. Yaani kuna mwingine anafanya ni lazima, asipofanya mchungaji atamuuliza. Na Mungu anajua okay, huyu ni kwa sababu ya baba yake. Maana saa hii hapa hata kanisa likitokea likifa, unakuta watu wengi tu wamekufa. Sasa unajiuliza, kilichowashikilia ni kitu gani? Aliwashikilia ni Yesu au ni mchungaji? Kwa sababu sio kweli kwamba huduma ikifa na wewe ufe. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli kwamba huduma ikiharibika na wewe ufanyeje? Uharibike. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana sasa hata kama utatoka hapo utaenda huduma nyingine yenyewe ikiharibika unaharibika na wewe. Sio kweli. Unanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishaona nimepanda gari bovu, shuka, tafuta zima. Sio unang'ang'ania umo ili ufe nalo. Sasa wewe unakuwa na akili kweli? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu hawamuelewi Mungu. Unakuta amekaa mahali, anajua kabisa pananididimiza, anazidi kupangangania. Watu wa Mungu tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa tulijifunza jambo moja. Sasa tuende kwenye kipengele. Tulijifunza jambo moja tukasema neno linamtambulisha Mungu kuwa ni Mungu mwenye wivu. Nadhani hapo tuliandika. Si ni sawa watu wa Mungu? Waliokuwepo, ambao hawakuwepo ndio watakuwa wanaandika sasa. Kitabu cha Kutoka 34:14. Kutoka 34:14. Biblia inasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni Mungu mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Ni mwenye wivu na ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasoma kitabu kingine, Kumbukumbu la Torati 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, anasema Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukaona hapa, maana tumesema jifunze umuelewe Mungu, jifunze pia umuelewe shetani. Kwa hiyo unaweza ukamwelewa Mungu lakini usimuelewe shetani. Na kama utamuelewa Mungu na shetani hujamuelewa, ujue kuanguka ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa vitu vyote kwa pamoja na uvielewe vizuri. Haleluya. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Na nafikiri siku ile nilielezea sana, lakini pia na leo nitarudia tena kupita namna ambayo wewe itakusaidia kufanyeje kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mungu, ukisikia neno wivu ni neno pana sana. Haleluya. Hey. Na ni neno pana na ni kubwa mno. Kubwa. Na nafikiri mmeona watu wanakufa kwa sababu ya wivu. Si ni sawa? Haleluya. Unasikia amejinyonga kwa sababu ukifuatilia sababu anasema wivu wa nini? Wa kimapenzi. Na maana aliingia wivu kwenye mapenzi akafanyaje? So kumbe wivu unaweza ukaua mtu. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Wivu unaweza ukafanya nini? Ukaua mtu. Sasa Mungu ndio mwenye wivu. Ndio maana sasa kuna vitu vingi sana unaferi kwa sababu hujui kama ana wivu. Hivi nadhani wivu wake umekaa kwako kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki umwabudu Mungu mwingine. Ili mradi umekubali kuwa wa kwake, hataki uende kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 34 hiyo mstari wa 14 anasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Twende mstari wa 15. Anasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zako, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Sasa unaona Mungu anatoa onyo hapa. Tunaelewana vizuri kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Msije mkaenda huko mkaanza kwenda kwenye miungu mingine. Na hii siku alikuwa anafanya agano na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Mungu alikuwa anafanya na agano na Musa pamoja na wana wa Israeli. Anawaambia, mimi ni Mungu, nina wivu. Msije mkaenda mkaozesha watoto wenu kule wakawapeleka kwenye miungu mingine, wivu tawala. Tunaelewana vizuri? Sasa unajua kwa nini nimesoma hivi? Na ukiona huku mbele anasema kama hamtafanya nilivyowaelekeza, anaeleza na pia atakachowafanya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna madhara makubwa sana ya kuharibu agano ulilowekeana na Mungu wako. Tunaelewana watu wa Mungu? Mapatano uliopatana na Mungu wako ni hatari kubwa sana kama hautakuwa makini kuyafuatilia na kufanya vizuri kwenye kile ambacho Mungu amekuelekeza. Yaani Mungu anachotaka, hataki awekeze vitu kwa mtu alafu huyo mtu asiwe serious naye. Si unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hataki, unajua kwa mfano kama saizi nilikufundisha hata siku nikasema unaomba Mungu akubariki. Lakini Mungu akiona, anaona muda wote tunamtia wivu. Yaani muda wote tunaamsha hasira. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu anaona kuna wakati unamsikiliza shetani. Wakati yeye hataki hata kidogo, anataka ukiwa wake uwe wake tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisema hivyo, maana wewe unataka Mungu ajinyonge, uende kwa mtu mwingine. Sio, unanisikia ninachosema? Yaani unataka Mungu ajinyonge kwa hasira kwamba mimi sasa nimemtoa kule alikokuwa. Yaani alikuwa na shida hizi na zile. Nimemtoa. Si hata na kwenye huku mnasemaga hivyo hivyo, si ni sawa? Yaani nimtoa kwao kijijini, maisha magumu kweli. Nimemleta mjini, amekutana na wa mjini, ananiona mimi sio kitu, atanikumbuka. Unalia. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Gharama zote zile nimemtunza, alikuwa vile yule, leo ananiona sio kitu. Tunaelewana vizuri? Ile maumivu mai kupitia sasa hapa wengine bado ukiguswa kidogo tu utaelewa. Unanisikia anachosema? Sasa ule ndio tunaita wivu. Yaani anakufa kwa sababu ya wivu. Kwa nini mimi nifanye vitu vyote hivi alafu wewe upeleke kule? Leo hii Mungu akupe pesa, unaomba kila sana kila dakika, ashangae kesho zile pesa ndio zimekupeleka kwa shetani. Anaweza kusema yani mimi kujihangaisha kote kumbariki maisha yake, kumtengenezea maisha yake, leo yuko kule. Na ndio maana Yesu alisema Ukija kwake ukitolewa mapepo, ukirudi kwenye dhambi, mapepo yanakuja mara saba. Tena yale mapepo ya kwanza yanakuja kubeba na mengine maovu saba kuliko lile lililokuwemo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulikuwa chizi, ikitoka ikirudi hiyo inaitwa chizi karogwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani pale alipoishia tunaanzia kwenda mbele. Sio, unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapatwa na wivu pia. Ndio maana unakuta akikupa biashara, ulikuwa unahudhuria ibadani vizuri. Amekupa biashara, ibadani umeacha. Na kule kwenye biashara ndio umeweka sasa, sema we, kwani nyimbo hizo zina shida gani? Mbona hazina shida? Hawajatukana matusi. Nasikia tu gudu gudu mle zimeanza. Sijui nini ile anasemaje? Anasemaje ile mwanangu? Eh? Sasa kusa nini? Kusa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanashangaa Mungu tena. Anasema nilijua hata kwenye hii biashara nitapata utukufu. Mimi naweza nikaja, nikaondoka, nikafurahia mwanangu, tukafanya naye biashara. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Anashangaa Mungu ndio mwanzo wa kubadilika. Ndio mwanzo wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna kitu kimoja nilijifunza kwa Pastor Ezekieli na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilijifunza kitu gani? Wale watu wana hela. Hivi unajua wana hela. Lakini hivi ukiwaona hapa unaweza kusema wana hela. Tukupe wewe hela saizi. Tukupe wewe hela hapa saizi. Mtaji wa 100,000. Ibadani hatukuoni. Mafuta umebadilisha kupakaa, umeanza kuchange na rangi. Nywele zile zile unazozijua sasa nywele si za nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ndio maana Mungu anashindwa kutuamini. Tuko spidi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona vile kichwa chako kiko spidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwaona hivi, yaani huwezi kuamini, wezi. Wezi. Akawa anatoa ushuhuda siku moja, anasema ameenda kununua gari kwa Muhindi. Anasema nataka gari 4. Gari 4 sema za shilingi ngapi ngapi? Gari moja inauzwa milioni 400. Anataka 4. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda pale Muhindi akamfukuza, akamwambia ondoka, kama unataka gari za size yako ziko kule. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Alipoenda kule naye akamwambia hizi sio size yangu. Nataka za size yangu. Akasema zipi unazozitaka? Akasema mimi nataka nionyeshe gari zote, tachagua mwenyewe. Akasema basi mpitishe, akijua kwamba anafanyaje? Anatania. Yuko nomo kabisa. Mke wake yuko nomo kabisa. Yaani ungekuwa we pale, sijui midomo ingekuwaje? Ungeweka nini? Ungeweka, yani kichwa kingekuwa kinapata shida saa 1 asubuhi, jioni umefumua. Yaani umeona? Kitenge. Sijui kinini. Yaani nguo zote zinaanza kuonekana mbaya. Kuna zile zilizotoka saizi ndio nazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu unaelewa eh? Kuna kitu unakiona. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anachelewa. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema siwi radhi na wapumbavu. Yaani wewe unapojihangaisha kusema Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa, sema hapana, hapana. Mbona naziona sketi fupi zitaanza kuvaliwa? Unasema kwani na shida gani mchungaji? Mbona nitaanza kusikia ndani umeweka sabufa na umeweka mapiano? Eh? Yaani Mungu, unajua kuna siku moja niliwahi kusema hivi. Pia angalia mawazo yako ndio yatakayomfanya Mungu akupe pesa. Yaani mawazo yako ni yapi? Kwa sababu ukitoka asubuhi mpaka jioni unajifikiria wewe. Yaani hata ukiingia kwenye maombi yako unasema Mungu niangalie mimi. Mungu anasema nakuangalia, mbona nimekupa uhai? Anasema uhai ni bora kuliko nini? Kuliko mavazi, kuliko chakula. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Na afya ni bora kuliko mavazi. So ukiwa na afya nzuri, mavazi ni kitu cha ziada. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey! Ukiwa na afya nzuri safi kabisa, mavazi ni ziada. Lakini sasa shida inapokuja ndo pale sasa, Mungu niangalie, ningefanya hivi, ningefanya vile. Na kuna siku niliwahi kuwafundisha kitu kimoja. Nikasema kwa nini msiwe mnamlengeshea Mungu hata maombi yenu? Kwa nini msiwe mnamlengeshea? Tatizo maigizo ni mengi. Hapa tunaweza kusema haya tuombe watu watakaojitoa, Mungu akisema ama akiwapa pesa, wote tutakimbilia nitafanya hivi, na Mungu anasema hey. Hey. Ni kweli umekuja kwa sababu mchungaji wako amesema, lakini moyo unakukatalia. Yaani wewe mwenyewe tu moyo unakataa kwamba hapa kwa kweli sitafanya mpaka nifanye kwanza ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kuna mwingine akaja akaniambia, mchungaji, wewe unajenga kanisa umeacha kujenga kwanza nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe umepata pesa ungetangulia kipi? Kanisa au nyumba? Ah, mtumishi wa Mungu akae pazuri kwanza, ndipo tutawaza kuhusu kanisa. Mungu anasema mimi na wewe nani ni wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kama ni wa kwanza wewe, anyway jenga, tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeshajenga, umemaliza, umeweka kila kitu. Mungu anasema wazo litaanzia hapa. Sasa hapana, unajua nitakiwa nipake na rangi. Tusipopaka rangi sasa mchungaji anakaeje kwa nyumba ya hivi? Mungu anasema okay, sawa, paka rangi. Kisha paka rangi sasa, natakiwa kuwe na sofa. Ndio tutaanza habari za kanisa. Tuweke sofa. Unajua kwa mchungaji kule hakuna TV na nini. Mungu anasema okay, sawa, nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia kwenye Biblia Mungu anasema najuta kumtawaza Sauli kuwa, uonekana na kwako arudie makosa. Eh? Aseme najuta kumpa hera Elia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati Mungu anaona ukiwa hivyo ndio unamwabudu, anafurahi. Anaona kabisa kweli mwanangu analalamika hali, lakini wacha nimpe. Hey, asa mbona mbele pale? Zuia. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatupitia kwenye vipindi kama kutuandaa. Na ndio maana wakati mwingine Mungu hawezi kusema kwamba sikupi leo. Ndio maana aliweka neno moja, sichelewi wala. Wewe ndio changanua kwenye akili yako. Hiyo sio swali la kumuuliza Mungu achelewi wala hawai, ndio maana yake nini? Wewe unaelewa nikisema sichelewi wala siwai? Au unasema nakuja au siji? Eh? Unasema nishike lipi? Anasema mimi nimesema nakuja au siji. Akiona una sasa anasema siji ila nakuja. Sasa wewe ni aje? Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo katikati hapo tunaelewana vizuri, kuna kitu kinafanyika kwenye nakuja au siji, nachelewa wala sichelewi wala sifanyeje? Sichelewi wala, katikati hapo kwenye wala hiyo, wala hiyo inakuweka wapi? Maana yake atafanya jambo kwa wakati wake, akijiridhisha, akikuhakikisha, ndio atafanya. Sasa kama wewe utamridhisha haraka, atafanya haraka. Kama wewe utachelewa kumridhisha, atachelewa. Ndio maana Mungu anasema sichelewi wala sifanyeje. Ina maana kufuatana na wewe utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nguvu za Mungu, sasa sawa, nitakupa. Nashangaa siku moja tu amekupitisha, umekwenda na kaupako, umefanya sema, umeanza kutembea kifua mbele. Sisi ndio watumishi sasa. Naona mapepo pale yalivyodondoka. Ha. Mungu anasema nyekevu. Twende kwenye darasa kwanza. Kesho narudia kuomba, hakuna kinachotokea. Tunaelewana vizuri? Unashangaa tena, mbona saa hizi vilikuwa vinaenda haviendi? Mungu anasema inatakiwa turudi nyuma tukajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa hera Tunaelewana? Anakurushia hela kidogo sana. 100,000, anashangaa umeanza kuimba na nyimbo. Halo halo. Mungu anasema, turudi nyuma. Twende shuleni kwanza. Tutaaibishana. Unanisikia vizuri? Unajua kitu ambacho Mungu anafanya? Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sema amen. Sema amen. Yeah. Unajua Mungu anachofanya? Yeye anacholinda sana jina lake lisitukane, wala asiaibishwe. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wala asiaibishwe. Sasa anashangaa ndio ile unataka kitu haraka haraka, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Mungu anasema utaniaibisha, lakini siwezi kukupa haraka. Sasa ni nini? Tatizo ni kwamba tunalia, tunapata shida, tunateseka, hatujamuelewa. Umenielewa? Yaani hatujamuelewa. Yaani tumekaa mahali fulani mchungaji, yaani pakuto kuelewa. Tunataka kwenda na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani kuna mtu alisema, yaani nataka niwe kama fulani. Akasema, hey, uwe kama fulani. Ngambira ni safari. Kwa kichwa chako hicho ni safari. Kwa sababu kwanza tu wewe mwenyewe unajijua na hasira mimi. Unajua tu mimi nina nini? Na hasira. Mungu anasema tunaenda wapi na watu wa hivi? Wenye hasira hivi, enda nao wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema nawataka watu waliofanyeje? Waliopondeka. Siku ile tulisoma kitabu gani kile mchungaji alisoma hapa? Alisema wakisikia neno lake wanatetemeka. Isaya 66. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ambao mbele zake, yaani ni watu ambao wamepondeka. Unajua kupondeka? Eh? Hai. Nilikuwa na nyundo hapa ningekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu kimepondwa, kimepondwa mpaka kimekuwa nini? Imekuwa unga. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ule ugumu ugumu wote umefanyeje? Umeondoka. Sasa uko kwenye hatua hiyo ya kupondwa sasa. Ndio Mungu anatupa tu makwazo. Kakija mpa umeuauka kabisa. Siendi kanisani wamenikwaza. Mungu anasema ehe, tutapambana. Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba. Mungu anasema tuendelee kuomba Bwana mpaka utainike. Ambao siku ambao hata ukikwazwa utasamehe. Utasema Baba uwasamehe kwa kuwa wajui, safari iendelee. Lakini akishangaa wakirusha na wewe una react. Mungu anasema hey. Hey. Wakisema mbwa unasema mbwa mwenyewe. Mungu anasema hey. Hey. Nimepata wapi mtumishi wa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo Yesu. Kama Yesu alivumilia matusi, na wewe unatakiwa uvumilie. Kama hakujibu, unatakiwa usifanye nini? Kama hakukasirika, unatakiwa usifanyeje? Ndio maana tunatakiwa tufike kiwango cha kufanana naye. Yaani tufike kiwango cha kufanana na Yesu. Ile ya kusema hawanijui, sijui nini. Kuna watu wengine akisikia mtu fulani mbaya wake ameumwa, anaweza kufanya sherehe. Warokole, sijasema wapagani. Wako warokole ambao akisikia mtu ambaye alikuwa anamkwaza ameumwa, anaweza kufanya sherehe. Ni mlokole huyu kabisa, nakwambia yani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yupo kabisa, akisikia anaumwa, yaani akisikia amepona anafedheka na kuja kanisani amenyong'onyea, amepona mbaya wake. Alafu Yesu yeye anasema wakiwauzi waombeeni, wakiomba maji muwape, chakula muwalishe. Haya walokole sasa. Unajua ndio maana tunachelewa. Mungu hatoki kwenye protocol yake, mpangilio wake hatoki. Yaani pale alipojipangilia ndo amejipangilia hivyo hivyo.
Mimi nakwambia ukweli, hauna njia nyingine. Wewe niangaliage sana hivi. Unanisikia anachosema? Yaani haipo, kwa sababu anafikiri nataka kufanya naye mambo makubwa lakini bado hajapondeka. Unanisikia ninachosema? Wewe Yesu amefika anapigwa na vitu vinamuumiza, anasema Baba uwasamee wajue wanaolitenda. Unamkuta Stefano naye anasema Baba uwasamee wajue wanafanyaje? Ungekuwa wewe ungesema wakaamanya. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Ungesema wakaamanya. Ngote wakaamanya. Ne mwana kwa nini? Gwabanyia. Wakaamanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema hapana. Hivyo unavyokutana navyo ndio vinavyoniambia mimi kwamba una hali gani, una uwezo gani. Yaani yale machangamoto unayokutana nayo ndio yanayomwambia Mungu kwamba naweza nikafanya kitu na wewe siwezi. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa kutoa sadaka, Yesu alisimama kando ya kapu la sadaka. Alikuwa anaangalia watu pale wanavyoweka sadaka. Alafu akaja mama akatia senti. Si ni sawa? Alivyotia zile senti mbili, akaweka mle. Yesu akasema, huyu mama ndo ametoa sadaka kuliko wote leo. Wengine wote wametoa ziada, ila huyu ndo ametoa kuliko wote, na ndo sadaka iliyopokelewa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawafundisha somo kwamba Mungu apokei sadaka ambayo ni ziada. Yaani una vitu vingi eti ndo mtoaji. Utoaji haupimwi ukiwa navyo vingi. Utoaji unapimwa ukiwa navyo vichache. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiwa navyo vingi basi ni watoaji, basi wengi ni watoaji. Tunaelewana vizuri? Lakini utoaji unaonekana siku ile umeondoka nyumbani, huna hela yoyote, umesema hii naacha ya mboga, si sadaka leo sitatoa kwa sababu sina hela ya mboga. Na Mungu anasema okay, leo ndo nilikuwa napima upeo, nilikuwa napima utoaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja hapa kuna mwanangu mmoja hivi alifanya sadaka moja ya limbuko. Sema amen. Unajua sadaka ya limbuko? Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kazi mahali akapewa mshahara wake. Aliahidi mchungaji, nitakapopata mshahara tu. Kwanza akasema mchungaji, niombee nipate kazi. Nikipata kazi, cha kwanza mshahara wangu wote ule wa kwanza nitatoa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akasema nitakuwa mwaminifu sana katika zaka, na mimi nitafanya mambo mengi tu hapa kanisani kwa uwezo Mungu atakaonijalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia mwanangu, wewe huyo. Akasema yani mchungaji, nimewahi kufeli na najutia mpaka leo, niliahidi mbele za Mungu. Lakini sasa ninaamini nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia Mungu alimkutaniza kati kati ya shida, yani hali ngumu, akapewa mshahara. Unasikia? Akapata kazi, akapewa mshahara akiwa kati kati ya shida, hali ngumu. Unanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Akaja akaleta zile pesa, akaambia mchungaji, nimeleta kama nilivyoahidi. Hapo juzi tu ametoka kunielezea hali yake, yani kana namuonea hadi huruma. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja kwangu na mimi nikawa jaribu. Hasa mchungaji, nimeleta sadaka hii, mshahara wangu ndo nimepata huu. Na nikicheki ni hela nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba basi. Kwa wakati huo sikuangalia ni kiasi gani, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba ni pesa nyingi. Naelewana watu wa Mungu. Nilipokuwa namsimulia mzee wa kanisa, akasema abariki wake tu, abariki wake. Yaani abariki wake. Yeye ndio wa kwanza kumwombea mwenzake baraka mara mbili mbili. Unanisikia? Yaani hata yeye anaona anastahili kufanyaje? Kubarikiwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, unajua kile kipimo ambacho unaona wewe mwenyewe moyo wako ulishangazwa. Unadhani Mungu alishangaje? Kwa sababu Mungu alijua pale hapiti kwa maisha alionayo. Manake ile iliyopatikana ndio ingemkwamua. Nakwambia hiki hadi mchungaji achomoki.
Unanisikia ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia ukweli. Achomoki. Akafanyeje? Akatoa. Akatoa, akajikongoja kongoja, akajikongoja kongoja. Mungu alichofanya Bwana. Aisema acheni Mungu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nisemeje. Yaani Mungu mshahara unaokuja alimuongezea. Kazi ndo inaanza, unapandishiwa mshahara. Umewahi kuona wapi hicho kitu? Nyie watu mmewahi kuona wapi? Sasa kuajiriwa mmewahi. Sasa hata kama ninasema mmewahi kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja kushangaa kitu gani? Unakuja kushangaa kile Mungu alichotenda. Anasema mchungaji, sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nilipokuwa naona kwenye simu nikawa naona kama 1000. Sasa 1000 naangalia mbona ina masifuri mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena mbele kuna manamba namba. Hii ni imekaje kaje kuja kuangalia hivi. He. Akasema sijaamini. Halo? Akasema sasa nimemuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Apate mtu hapa leo milioni 3 leo. Tunaelewana vizuri? Alafu Roho Mtakatifu aseme naye, amwambie hiyo pesa yote peleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nguvu zote na mapepo atavunja. Atavunja na kuharibu. Yaani atavunja kwa nguvu, jasho zitamtoka. Yaani shetani ameshajua tu, shetani amejua kwa jina la Yesu. Anakuja na kusema kwa wenzake, yani nakwambia jana si mapepo yamenifikia nyumbani. Ndio maana mpaka unaenda kaburini huji kuziona baraka za Mungu. Na hata kama utaziona kwa kiwango Mungu atakachokukadiria tu cha neema, kwamba acha nimpe tu kwa neema, nimpe tu kwa neema. Nani aliyejitaabisha kwa ajili ya Mungu? Aliyesema ninataabika kwa ajili ya Mungu. Mungu akaniambia, mwanangu, unapojihangaisha kwa ajili yangu, mimi nahangaika kwa ajili yako. Unaona sasa hiyo? Ulikuwa unafahamu hichi kitu? Kama unajihangaisha kwa ajili ya Mungu, Mungu anajihangaisha kwa ajili yako. Ndio maana nasema msijisumbue. Mle nini, mnywe nini, mvae nini. Wewe usianze kusumbuka, sumbuka na kusudi lake. Tunaelewana vizuri? Sumbuka na kusudi. Sasa wewe unasumbuka sana na ya kwako. Na nisikie? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili lilikuwa gumu hata kwangu pastor. Wakati naanza utumishi nikafunga na kuomba kumwambia Mungu, mbona sasa kazi unipi za kufanya? Tukiwa huu usiku ilikuwa ni maombi ya mwaka mpya. Mungu akaniambia, wewe hutaki kufanya kazi, kazi niliyokupa ndo hii. Na mimi ndo nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Tukuelewana hata na mke wangu huyu hapa. Simteti, si anasikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaishije sasa? Haya, Mungu amenikataza, amesema atafanya mwenyewe. Oh, naanza kuwaza na mimi sijazoea. Zangu makenika. Nikienda huko nimepiga vya udarali, nimefanya na kazi. Nimerudi niko vizuri. Ndio naamini hivyo. Lakini kuja kusema kwamba eti Mungu ataleta kivipi? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi nikaliamini neno. Sasa Mungu kama umesema basi wacha nione. Mtumishi wa Mungu kweli mwanzoni nikaenda. Mama mchungaji anasema sasa kama Mungu alisema anatupa, mbona tu leo tunalala na njaa? Unajua Roho Mtakatifu alichosema? Mkilala na njaa nimetaka mfunge. Mkilala na njaa nimetaka mfanyeni? Mfunge. So siku mkikuta chakula hakijaja, mjue nataka mfunge. Utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tukawa tunakaa hivyo.
Tunakaa tunaomba na mke wangu, siku ikija vimeletwa viazi mbatata, sizipendi. Yaani toka pale ndo tulianza kukosana mimi na hivyo viazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaletewa viazi mbatata, tukaletewa na sukari. Yaani Mungu ndo alitupa hivyo. Unanisikia? Tukaanza kula hivyo. Hivyo mnakula hata miezi miwili hivyo tu. Ukitaka kujua kwamba vile viazi ni gundi, kula muda mrefu ndio utajua kwamba ile ni nini? Ni gundi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulivichoka na mke wangu. Lakini Mungu ndiye ametupa. Wali muujiza. Mwingine utoke kwa mama mkubwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza huduma yule mama kule nyuma Mungu amemtumia sana. Yaani ndo anakuwa anaelewa historia ya huduma na asife haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukawa tunavumilia. Baadaye Mungu akatupa yule binti pale. Umeona yule binti mdogo yule? Yaani tulikuwa tunamuona hadi kwenye maono kwamba kesho ataleta kitu. Yule. Tukiomba na mke wangu tunaona ataleta kitu yule pale. Kutoka kwa mama zake hao. Mpaka babake akaanza kukasirika. Wewe kila kitu mchungaji, kila kitu mchungaji. Hapa ndo tunaanza pastor. Tulipita kwenye kile kipindi lakini tulikikubali kwa sababu Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi tukawa tunaendelea kudili tu na maombi hapa na mke wangu, tunafanya ibada, tunaenda hivyo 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 hivyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatukuwaza kuiba wala kwenda kuombeleza. Tukilala na njaa tumelala na njaa. Umewahi kuchemsha dagaa ukala na ugali, unajua zinanogaje? Eh? Zinanoga eti. Wenzio dagaa wanachemsha ili wazikaange. Wewe ndio unachemsha ili ule. Tunaelewana eh? Tukawa tunaenda hivyo na mke wangu. Mimi viazi vikanichosha kwa kweli. Viazi nikafika nikachoka. Hapana. Mungu tusaidie. Na tukashangaa Mungu anainua wengine, anawatumia hawa hawa hawa. Anatuletea. Yaani wengine siwajui. Sasa mpelekeni mchungaji pale sabuni, wanaleta. Mpelekeni mchungaji pale mchele, wanaleta. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu Mungu amesema nitakaa hivyo. Na mke wangu hali ya kuombaomba haitaki. Yaani kilikuwa kinamkwaza sana. Tutasubiria vya kupewa mpaka lini? Nikamwambia Mungu amesema tutulie. Kwa hiyo tutatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpaka Mungu anafika wakati anatuamini sasa. Unanisikia anachosema? Anatuamini, anaona okay. Kwa hapa nipowapitisha kuna kitu anaweza kujifunza kikubwa. Haleluya. Ila wengi tunakimbia maeneo kama hayo, tunalalamika sana. Mimi mke wangu akilalamika nilikuwa namkemea kwa nguvu. Na makofi tulikuwa tunatishiana kupigana. Muamini Mungu. Acha woga, acha hofu, muamini Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tulikuwa tunaishi, ukitaka kula nyama uende maombi. Hamjaenda maombi na nyama uli. So tunaomba Mungu leo tunataka mchele, tumejifungia ndani na mke wangu. Bwana Yesu tumechoka na viazi. Tusaidie leo tule wali. Nashangaa binti mmoja amekuja na kikapu. Nikamwambia mbali kule kule, huo ni mchele mwanangu. Akasema umejuaje? Nikasema ndani ndo niko kuomba. Yaani naomba acha. Alicheka na alishangaa sana. Akasema kweli ni mchele. Mama amenituma niwaletee. Basi tukashukuru na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, si unaona faida ya maombi? Tusipoomba hatuli nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza tunaombaomba kidogo, mke wangu tunaomba nyama, Mungu tunataka nyama. Mungu nyama, kitimoto. Mungu kitimoto nyama tunataka. Shangaa Gideon ametoka kule kaja na kifungashio. Amekuja na kifungashio cha nyama. Tasikia mwalimu, teacher. Ambia niambie. Ya upo? Ameshika kifungashio. Kabeba. Najua leo nyama leo. Asante Yesu. Naweka ndani kidogo pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ujishughulishe na yeye. Yeye akushughulikie wewe. Akishaona na roho ya umimi umimi sana, Mungu akikupa baraka kokote kale umfikirie yeye.
Maana unajifikiria wewe tu. Mpaka uwe na vya ziada ndio nendo unatoa. Mungu anasema lini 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 nitakuamini. Saa nyingine Mungu analeta vitu kwenye maisha yako kama kukupima tu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka yule binti mimi nikasema kumbe Mungu ndo anapenda hivi. Na yeye mwenyewe akasema kumbe Mungu nimemuelewa sasa. Apandaye haba atavuna haba. Anafanya kwa ulegevu atavuna vya ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe una kuku hadi nyumbani. Kuku yenyewe shilingi ngapi? Ukiuza watakudalali, utauza 8,000. Unashinda kupeleka kanisani tu kama sadaka. Sasa mimi nikitoa kuku inakuwaje? Kuku. Alafu nataka Mungu akubariki mifugo. Abariki ipi mifugo ipi? Ni watu. Sasa wewe nitaingia rosi. Hawa kuku wamenisumbua sana. Ndio nipeleke kanisani. Haya. Endelea. Wakikaa kidogo tu wamefika hatua fulani ni kideri kideri kideri. Kwisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.